Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Haleluya! Tunamshukuru Mungu Baba wa rehema na neema katika Jumatatu nyingine nzuri, katika wiki nzuri ndani ya mwaka huu ambao Mungu tena anaendelea kutulinda na kutusemesha na kutufunulia kwa uweza wake. Karibu tuanze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Tuombe. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu Baba mwenye nguvu na utawala na mamlaka na utukufu na heshima, wewe uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe uliye mkuu juu ya mamlaka zote na falme na kila kitu, e Bwana, asante kwa asubuhi hii na siku hii tena nzuri. Tunakushukuru, utukuzwe, ushangiliwe milele na mioyoni mwetu katika jina la Yesu Kristo. Tawala tena wiki hii yote Bwana, na ifunikwe na damu yako na nguvu zako. Ninaomba mbariki msikilizaji na mtazamaji na kumpa neema yako itakayotembea na yeye na nguvu za Roho katika jina la Yesu Kristo. Unyonge uondoke, wasiwasi uondoke, mashaka iondoke, huzuni ziondoke, na kila namna ya uharibifu isipate uhalali kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa rafiki zetu, kwa watumishi wa Mungu, kwa kanisa, kwa Tanzania, kwa damu ya Yesu, kila mmoja mmoja. Tawala Bwana mwenye nguvu, tupe na nguvu zako ziendelee kuwa na sisi. Jina la Yesu likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Asante Baba, ikabarikiwe sana Jumatatu kwa jina la Yesu, ikabarikiwe Jumanne katika jina la Yesu, ikabarikiwe Jumatano katika jina la Yesu, ikabarikiwe Alhamisi katika jina la Yesu, ikabarikiwe kwa jina la Yesu Ijumaa, ikabarikiwe Jumamosi kwa jina la Yesu, ikabarikiwe na Jumapili kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Karibu tuendelee sasa kujifunza. Karibu tena kwa wakati mzuri. Neno la Mungu ni uzima wetu, ni ngome yetu, ni silaha yetu, ni ushindi wetu, ni nguvu zetu. Neno la Mungu ndio dira yetu ya kutuongoza asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati mgumu, wakati wa vita, wakati wa kukatishwa tamaa, katika yote, katika namna zote. Kwa hiyo litegemee hilo, sikia hilo. Karibu sasa kwenye neno la Bwana. Wiki nzuri tena, Bwana Mungu ameendelea kutusemesha kwa namna hii. Kichwa utakachotembea nacho au ujumbe tulio nao ni huu: mamlaka ya kiroho ya kuzifukuza roho zote chafu. Mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kiroho ya kuzifukuza roho zote chafu au kuzipinga roho zote chafu au kupambana katika ulimwengu wa roho wa giza ambako tunatakiwa kushambulia na kuharibu na kuondosha. Mamlaka, mamlaka, mamlaka. Neno la Mungu katika Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari ule wa 13 na wa 14. Zaburi ya 91 13, 14. Utawakanyaga nyoka, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu. Mstari wa 14, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Amina. Kwa kuwa amenijua jina langu. Asante Jehova Mungu Baba wa rehema. Mamlaka ya kukanyaga, ya kuvunja, ya kukemea, ya kufukuza, ya kusambaratisha. Mamlaka ni uwezo wa kuamuru. Mamlaka ni uwezo wa kuamuru au wa kutawala, ni nguvu za kutawala na kusema na kuelekeza, kuzuia au kuamrisha. Unaweza ukawa na mengine unayojua, lakini hilo ni la msingi pia, kwamba mamlaka ni nini? Ni uwezo, nguvu alizonazo, ni amri aliyonayo, kutamka, kuelekeza. Na hivyo hapa tunajifunza juu ya mamlaka ya kiroho ambayo tunatakiwa kuwa nayo katika ulimwengu tunaoishi. Kumbuka, tunaishi kwenye ulimwengu ambao tuna mapambano, tuna vita dhidi ya roho zote nyingi ambazo ni chafu, roho zote za yule adui. Tunaishi kwenye dunia ambayo tuna mapigano na mashambulizi ya namna mbalimbali. Kumbuka nilikwambia ukiwa unaendesha gari kuna roho, kuna kitu kinafanyika. Ukiwa umekaa ofisini, umekaa kanisani, umekaa nyumbani, ukiwa unasikiliza neno la Mungu, kuna falme zinaendelea hapo, kuna mamlaka zinaendelea, kuna roho za uharibifu zinapita pita zikikusudia kufanya mabaya. Saa hii kuna roho chafu za uharibifu zinanyemelea watoto wako, au zinanyemelea ujana wako, au zinanyemelea uzee wako, zinanyemelea pesa yako, zinanyemelea maisha yako. Ziko roho za namna mbalimbali za ufalme wa adui ambazo zimeachiliwa, na ndipo tunapaswa kujua, na hivyo tuwe na mamlaka itakayoamuru, tuwe na mamlaka itakayofukuza, tuwe na mamlaka itakayofunga kwamba hawataweza kupita, hawataweza kuingia, hawataweza kufanya. Lazima tuwe na mamlaka ambayo tutaitumia. Ndipo hapa anatuonyesha katika Zaburi ya 91 mstari kuanzia wa 13, anasema utawakanyaga simba na nyoka na mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu. Anaposema simba, ukienda kwenye Agano Jipya, Biblia inasema yuko yule simba angurumaye akitafuta kumeza mwanakondoo. Simba angurumaye sio simba mnyama wa porini, ila ni simba ambaye sasa anachukuliwa hapa kama ibilisi. Simba ni mnyama anayetisha, mwenye nguvu na anayetisha. Kwa hiyo ibilisi anachukuliwa kwa mfano wa kuitwa simba, ni simba anayetaka kurarua. Kwa anaposema simba hapa anatajwa shetani. Anapotajwa nyoka hapa pia ni shetani. Tukumbuka tangu kitabu cha Mwanzo kule anamtaja, lakini ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 anamtaja huyu ibilisi kwamba ni nyoka. Huyu anaitwa nyoka wa kale, ibilisi na mdanganyifu. Kwa akisema nyoka, akisema joka ni yeye mwenyewe. Alafu akisema labda nirudie tena, anasema hivi nyoka, kwanza amesema simba, alafu na nyoka na mwana simba na joka, ametaja mara mbili mbili. Kwa hiyo anaposema simba maana yake yule mkuu, adui, shetani. Alafu anasema nyoka, alafu anasema mwana simba, maana yake ni roho wa shetani, ni roho wanaotokana na huyo simba, au niseme ni watoto wake au ni vibaraka wake, maana yake wanaotokana naye. Na anaposema joka, maana yake mkubwa. Kwa hiyo kwa ujumla tu tuseme ni nguvu zote za yule adui zilizo za juu, maanake na wenyewe wana level zao ambazo wanazitumia, wana vyeo vyao, kuna vyeo vya kichawi, vyeo vya mapepo, vyeo vya majini. Wanakwenda kwa namna hiyo, wanapeana na kazi kwa namna mbalimbali, kama vile ambavyo sisi tumepewa vipawa kwa namna mbalimbali. Tuna Roho wa Bwana ambaye anatuongoza kwa namna mbalimbali katika nafasi mbalimbali kwa uwezo tofauti tofauti. Biblia inasema kila mmoja humgawia kwa ufunuo, kwa kiwango au kwa jinsi ya yule roho, jinsi anavyoweza kugawa. Na hao ufalme wa giza wanaigaiga, wanaibaiba, wanaangalia namna ya kutumika ili kutuzidi, ili kutushambulia. Kwa anasema kuna simba na mwana simba, nyoka na joka. Hizo ni aina ya nguvu za ufalme wa giza. Hizo ni roho chafu za giza ambazo zimejipanga, ziko kwa ajili ya kukushambulia, kutushambulia, kutaka kuharibu. Na hivyo Mungu katika neno lake anatuambia kwamba ametupa au tunapewa, anasema utawakanyaga. Hapo ndipo tunashangilia, hapo ndipo tunashangilia, hapo ndipo matumaini yalipo. Tutawakanyaga hao simba, mwana simba, joka na vinyoka. Viwe vinyoka, yawe majoka, yawe majoka. Tunapewa amri, mamlaka ya kukanyaga. Tunatakiwa tujue, tunatakiwa tufanye kazi ya kukanyaga. Kwa hapa anasema nimekupa, nitakupa mamlaka Au utawakanyaga nyoka na joka, simba na mwana simba, utawakanyaga. Kinachokanyagwa maana yake kiko chini, hakiwezi kukanyagwa kikawa juu. Kinachokanyagwa kiko chini, kiko chini. Kwa hivyo watu wanaomwamini Yesu Kristo wana nguvu, wana mamlaka ya kukanyaga au ya kumkanyaga shetani na mapepo na majini, uchawi na uganga na nguvu zote za uonevu. Tumepewa kukanyaga, tunatakiwa tukanyage. Sai, najua ziko roho za namna mbalimbali, zina mashambulizi ya namna mbalimbali, uharibifu wa namna mbalimbali, maeneo mbalimbali. Hapo unapoenda ofisini, kazini, au hapo unapoenda kwenye ofisi yako ya biashara yako, hapo unatakiwa ukifika uamuru au useme, e nchi, e nyumba, e eneo, mamlaka zozote zilizoko hapa za kipepo, za kichawi, za kiganga, za miungu, sikieni neno la Bwana. Hapa mimi nimeingia, ninayo mamlaka, ninao uwezo, ninazo nguvu za kukanyaga. Ninawaamuru, nyamazeni kimya na towekeni. Lazima utumie jina la Yesu hapo, lazima uende kwa imani hapo kwamba wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, simba, wanasimba, majoka, wote tumepewa mamlaka, uwezo, tumeamriwa kuwakanyaga. Je, una hiyo mamlaka? Una huo ufahamu? Una ujuzi huo? Una maarifa hayo? Una imani hiyo? Unatakiwa kuwa na imani ya kuamuru, ya kukanyaga, ya kukanyaga. Unakanyaga alafu unawaamuru, naambia nyamaza au toka. Endelea. Ukizidi kuona, ukiona mashambulizi yanazidi na nguvu, kama unazidiwa, tafuta na mtumishi wa Bwana ambao unaamini kweli yuko kiroho, ambaye anaweza akaomba na wewe. Tafuta mpendwa mwenzako ambao unajua kweli ana upendo wa Yesu ndani yake, hana unafiki, maana wanafiki wamezidi katika dunia. Hata Yesu alisema naweza ukamleta, kumbe ndio anakuharibia. Uwe makini. Biblia inasema zijaribuni hizo roho. Oh, angalia, uwe makini hapo. Kwa hiyo mpendwa, wiki hii tena tunaendelea kujifunza ya kwamba mamlaka ya kiroho ya kuzifukuza roho zote chafu. Anasema utawakanyaga. Ziko roho na mamlaka mbalimbali ambazo zinasumbua na kutesa watu. Ukikosa mamlaka ya kimungu, yaani naposema hivyo maanake namtaja Yesu Kristo. Ukikosa hiyo, ziko mamlaka nyingine ambazo zitakuonea, zitakusumbua, zitakutesa, zitakuvurugia mambo yako. Ziko mamlaka zingine ambazo zimekwisha amuriwa. Ziko mamlaka zimeamuriwa na kuzimu. Kuzimu ina mamlaka ya kwake pia. Yako mapepo ambayo yametumwa, yanatakiwa kukuchinjilia mbali, yanatakiwa kukuingizia hasara, yanatakiwa kuvamia watoto wako, yanatakiwa kuvamia maeneo yako, yanatumwa kwa kusudi baya. Na hivyo sisi tunatakiwa kutambua, na hivyo tutembee kimamlaka katika jina la Yesu. Tutembee kimamlaka katika jina la Yesu. Na hivyo tujue tumeambiwa tutakanyaga, utawakanyaga. Mstari wa 14 amesema, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, palipo juu, palipo juu juu. Manake ukiwa juu ndipo unaweza kukanyaga. Kama uko chini, manake unakanyagwa. Adui atakukanyaga, atakuonea. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kukanyagwa, iwe ni binadamu ama iwe ni shetani na mapepo yake. Hutakiwi kukanyagiwa. Usitawaliwe vibaya. Kama ni utawala, basi ni utawala wa haki ambao unakutawala kwa haki, kwamba yafanyike mambo ya haki ya Mungu. Na hivyo utembee kishujaa kwamba wewe umeamuriwa au wewe umepewa kuziharibu falme na mamlaka za giza, maroho machafu yanayotembea huko na huko, maroho ya kuleta huzuni, kuleta hofu, Kuleta kunyong'onyea, kuleta masikitiko. Maroho ya namna yoyote yametumwa, maroho ya namna mbalimbali ili yalete uharibifu katika maisha ya wana wa Mungu. Tambua hilo na simama imara, ili ya kwamba wewe usiendelee kuonewa au kudhulumiwa au kuteswa au kukandamizwa. Kuna watu wamekandamizwa ni kwa sababu wameacha kuitumia mamlaka ya jina la Yesu, ama kwa kutokujua, ama kwa kuzembea, ama kwa sababu ya uvivu wa kutokuomba, au kwa sababu nyingine yote, na hivyo wamekandamizwa. Usiishi maisha ya makandamizo kwa sababu ulishapewa kuwa huru. Usiishi katika utumwa wa kuonewa na chochote. Kama ni dhambi na kuonea, iamuru dhambi hiyo katika jina la Yesu, ukimtegemea Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuishinda dhambi bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Lazima tuamuru, wewe dhambi ni roho, toka, achia, toka, achia. Unyong'onyevu ni roho, kusikitika sikitika, unyonge unyonge, hizo ni roho na ni njia na mbinu za shetani ili aendelee kukukandamiza. Una mamlaka ya kuamuru unyonge, toka kwa jina la Yesu. Wasiwasi toka, hofu toka, kwa sababu hizo zote ni roho. Kwa hiyo wewe una roho ya Kristo ambayo ina nguvu kuliko roho zote, kuliko mamlaka yote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe sana. Naenda kusoma kwenye Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza. Luka sura ile ya 9 na mstari ule wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Yesu akawaita wanafunzi wake. Hapo anasema wale thenashara, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo. Akawaita, akawapa uwezo na mamlaka juu ya mapepo wote, juu ya maroho machafu yote, maroho machafu yote. Mnasikia, wanasikia. Waambie hivi, wewe au mimi nimepewa mamlaka na uwezo juu yenu kuwakemea, kuwafungia milango katika jina la Yesu. Maroho ya kuchinja chinja, ya mauti, ya mauaji kwa watoto wetu tunayatangazia kwa jina la Yesu. Katika Tanzania, katika anga letu na malango yetu, maroho ya kuchinja chinja, maroho ya kutaka damu za watu tunayatangazia kwa jina la Yesu. Tumepewa uwezo na mamlaka kutangaza kwamba kazi yenu imekwisha na kwamba tunawafukuza, tunawafungia mlango, tunawapiga upofu, wasiwaone watoto wetu, wasiweze kumwaga damu, wasiweze kuua, wasiweze kuharibu. Tunawafungia. Tamka kuwapiga upofu. Kumbuka hata wakati wa Ibrahim, malaika waliokuja kwa Ibrahim wakati ule habari inatokea Sodoma na Gomora, malaika ambao walipiga upofu wale watu waliokuja wakiwa na nia mbaya pale kwa mtumishi wa Bwana. Tamka kuwapiga upofu katika jina la Yesu, wasiweze kuwaona watoto wako, wasiweze kumwona kijana wako, wasiweze kuona maisha yako, wasiweze kuona chochote. Wakija wapapase papase, wapapase papase, oh, usiku mpaka asubuhi, hata mchana wapapase papase, wasiweze kugusa popote kwa maisha yako. Piga upofu. Wanafuatia mume wako, wanafuatia mke wako, wanafuatia maisha yako, wanataka kufanya uharibifu. Piga upofu ili washindwe hao maroho ya giza katika jina la Yesu Kristo. Piga upofu hata hao wachawi, waondolewe hiyo roho, wavikwe roho ya Bwana, watoke kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu. Yesu akawapa amri, akawapa mamlaka, akawaita, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Kwa hiyo iko mamlaka ya kuamuru magonjwa yaondoke. Ni mamlaka iliyo kwa Mungu Mtakatifu, Yesu wa Nazareti aliye hai. Peke yake tunayo mamlaka yenye nguvu ya kuamuru na kuzifukuzilia mbali falme zote, mamlaka na nguvu. Naam, na hivyo tunao uwezo katika Bwana.
Bwana ametupa uwezo, basi jazwa uwezo ndani yako. Ulikuwa ujui, sasa jazwa katika jina la Yesu Kristo. Ama unafikiri una wasiwasi, mwendee mtumishi, mwambie naomba niombee, naomba nielekeze namna ya kuendelea kujazwa nguvu za Bwana. Oh, ujazwe uwezo wa kukemea, ujazwe uwezo wa kuamuru, uamuru mapepo, majini, maroho ya kichawi, maroho ya kiganga, maroho yote ya uchafu na witi, ushoga, maroho yote ya kila namna ya wizi, maroho yote ya chuma ulete, amuru vishindwe, vipigwe kwa jina la Yesu Kristo, visiweze juu ya maisha yako, visifanikiwe mahali pako. Mahali pako pawe salama, mahali pako pawe katika nguvu za Bwana. Yesu akawapa uwezo na nguvu, akawapa mamlaka. Oh, Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, wote waliomwamini akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Uwezo, uwezo, uwezo wa kimungu, uwezo wa kiungu ndani yetu umewekwa. Tulipopuliziwa pumzi, tulipozaliwa mara ya pili. Ukishazaliwa mara ya pili, una mamlaka na uweza na nguvu juu ya falme zote na kila roho ya uharibifu ambayo inapita pita, inatembea tembea. Unayo mamlaka na uwezo wa kuifungia milango, wa kufunga kwenye anga, wa kufunga kwenye ardhi, wa kufunga kaskazini, wa kufunga kusini, wa kufunga mashariki na kufunga hata magharibi, kwamba huyo adui asitumie magharibi yako wala mashariki yako wala kusini yako wala kaskazini yako wala mbingu zako, asizitumie kuleta uharibifu au kupitisha vitu vyake. Una uwezo katika jina la Yesu. Kama una vikwa sasa, kwa jina la Yesu sema amen. Vikwa sasa, kwa jina la Yesu sema amina. Vikwa tena, jazwa, sema amina kwa jina la Yesu. Na iwe kwangu, sema hivyo, sema na iwe kwangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akujaze, jina la Yesu likuimarishe na uweza wake na nguvu zake zikusaidie. Mamlaka ya kuamuru, ya kufukuza, ya kusambaratisha, mamlaka ya kutawala. Ulimwengu tunaoishi tunatakiwa tuishi kimamlaka, tutembee kimamlaka, kwa sababu tusipoishi kimamlaka ya kimbingu katika Yesu Kristo, mamlaka zingine zipo. Hapa nimepewa kuandika hivi, ziko mamlaka za namna mbalimbali, ziko mamlaka nyingi katika ulimwengu huu. Mamlaka za wachawi, mamlaka za waganga wa kienyeji, mamlaka za miungu, mamlaka za mizimu, mamlaka za malango ya kuzimu, mamlaka za kila namna. Kuna mamlaka za kidunia, za kitaifa, za wafalme zipo. Pendwa mtu wa Mungu, kwenye dunia tunayoishi, ni mfano wa namna hii kwamba ni sawasawa na shamba lako zuri ambalo lina mazao ama mpunga ama mahindi ama matunda mazuri ya kuliwa ambayo yamestawi hapo, na hivyo wako wanyama waharibifu ambao wanataka kuvamia. Usipokuwa na ulinzi, usipokuwa na uwezo wa kukabiliana nao, hutavuna, utavuna mabua badala ya mazao, hutavuna matunda, utavuna tu majani au vitu vingine. Kama una ulinzi, kama una nguvu za kukabiliana na hao wanyama. Kwa hiyo dunia tunayoishi, Mungu ametuweka ni kama ametuweka kwenye bustani ambayo yuko adui anataka kula hayo matunda. Kwa hiyo angalia shamba lako, na Biblia inasema sisi ndio shamba la Bwana, na yako mahindi, yako mazao, yako matunda ambayo yanatakiwa yazaliwe. Yohana 15 ukisoma hapo, yako matunda yanatakiwa yazaliwe, yako matunda yanatakiwa yazaliwe. Adui anaangalia na anakusudia kushambulia. Angalia shamba lako, yako manyani mengi ambayo yanataka kushambulia, kuharibu shamba lako, wewe usipate kuvuna. Yako manyani mengi, wako wengi, maroho machafu ambaye yanataka kushambulia shamba lako na kula. Lazima uweke ulinzi, lazima uwe na nguvu za kuweza kulinda, lazima. Basi Bwana aendelee kukuwepa ulinzi, maana yeye ndiye atupaye ulinzi, maana yeye ndiye atuchungaye. Yesu Kristo awe mchungaji wako. Yesu Kristo akiwa mchungaji wako, uko salama, unapata malisho Zizi lako utakaa kwenye zizi ambalo limewekewa boma zuri. Yesu damu yake ni boma, neno lake linatukinga, ni silaha ambayo itampiga adui. Angalia shamba lako, angalia moyo wako, angalia moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo panataka kushambuliwa, kuingizwa vya adui, alafu aondoe vile vyema vilivyopo, akuachie mabua, akuachie majani, akuachie magugu. Usikubali kuachiliwa magugu, majani na mabua. Hayo sio sehemu ya maisha yako. Sehemu ya maisha yako ni matunda mazuri, ni mazao mema, uvune, kae nayo mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana na kuwezeshe na kukufanikisha kwa utukufu wa jina lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Akupe nguvu na uwezo, akupe na mamlaka, na itafute. Kama unafikiri kwako ni ndogo, basi Bwana Yesu atakuongeza, atakupa zaidi uwezo, nguvu, mamlaka za kuendelea kumiliki kwa utukufu wa jina lake, kwa ajili ya kushindana na kuzipinga roho zote za uharibifu ambazo zinaenda mahali mahali, zinazunguka mahali mahali katika dunia hii, katika ulimwengu tunaoishi. Nisome tena Zaburi ya 145 mstari wa 13 na wa 14. Zaburi ya 145 mstari wa 13 na ule wa 14, neno la Mungu linasema hivi, 13 na 14. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana huwatengemaza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini, huwainua wote walioinama chini. Kwanza, ufalme wa Mungu wetu ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yake ni ya vizazi vyote, vizazi hadi vizazi, kizazi hadi kizazi kinahitaji kutembea au kuishi na kuwa na mamlaka ya kimbingu, mamlaka ya kiungu, mamlaka itokayo kwa Mungu mkuu mtakatifu ambaye ametuletea katika jina la Yesu. Na mamlaka hii inaitwa ni mamlaka ya milele, ni ufalme wa milele, ufalme wenye nguvu juu ya falme zote, mamlaka yenye mamlaka na uwezo juu ya mamlaka zote za duniani. Na anasema ni mamlaka ya milele. Na hiyo anasema yeye amtumainie, yeye huwategemeza, yeye huwategemeza, yeye huwasimamisha hata wanyonge. Wewe ni mnyonge, kwa mamlaka ya jina la Yesu unainuliwa, unasimama tena. Tambua, elewa, fahamu. Anasema Bwana huwatengemaza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Watu walioinama chini ni mtu ambaye amekuwa mnyonge, dhaifu, anajisikia huzuni, ana uchungu, pengine ameonewa, iko nguvu inayotawala juu yake iliyomfanya ainame. Ni bora uiname kwa Bwana Yesu kuliko kuinama kwa wanadamu au kwa shetani au kwa miungu. Katika jina la Yesu, usikubali kunyong'onyeshwa na chochote cha ulimwengu, lakini Bwana awe nguvu zako. Mamlaka yake na uweza wake na ufalme wake ni ufalme wa milele usioweza kuharibiwa wala kuvunjwa. Una nguvu za kutawala. Ufalme wake ni ufalme wa zamani zote, zamani zote, yani nyakati zote, miaka yote, wakati wote, siku zote. Mamlaka yake na ufalme wake, mamlaka ya Mungu wetu tunatakiwa kuishi nayo hiyo na kutembea nayo hiyo, kwa sababu ziko mamlaka nyingi. Kumbuka nimekwambia, ziko mamlaka nyingi ambazo zinatawala, ziko mamlaka nyingi. Kwa hiyo iko mamlaka ya vizazi vyote ambayo tunatakiwa kutembea nayo kizazi hadi kizazi, na turithishe. Wewe ukarithishe watoto wa watoto wako, ili waishi nayo, watembee nayo, kwa sababu nyakati hadi nyakati mamlaka za giza zipo ambazo zinatafuta kukuzonga wewe na kukuzuia wewe, kukuharibia wewe na kukufanya ushindwe kuendelea. Lakini katika jina la Yesu Kristo tunaweza kuishi na tunaweza kusonga mbele, tunaweza kufahamu mambo makubwa ya utukufu wa Bwana.
Kwake yeye uko ufalme ambao ni ufalme wa zamani zote na mamlaka yote ya vizazi vyote. Na Bwana huwatengemaza wote waangukao, huwainua walioinama. Umeinamishwa na kitu gani? Umenyong'onyeshwa na kitu gani? Umesikitishwa na kitu gani? Umefedheheshwa na kitu gani? Umechoka kwa kitu gani? Ziko roho za kuchosha, lazima tuziamuru zitoke. Ziko roho za kunyong'onyesha, tunaziamuru zitoke. Ziko roho za kukatisha tamaa, tunaziamuru zitoke. Ziko roho zinazoeneza mauti, tunaziamuru kwa jina la Bwana aliye na uvuli wa uzima juu yetu. Huo uvuli wa mauti uondolewe, huo uvuli wa mauti utoweshwe katika jina la Yesu. Utaondoka huo uvuli ni kwa mamlaka. Mapepo, majini, mashetani, uchawi unaweza kuondoka ni kwa mamlaka tu. Kama una mamlaka ya kuamuru, haiwezi kuondoka. Na pengine wakati mwingine unaweza ukawa na mamlaka vikawa vina ubishi ubishi, vinashindana kwa sababu vinapewa nguvu. Endelea, endelea, na ikiwezekana omba na msaada wa jeshi lingine, ili uwe na jeshi la kukusaidia katika hiyo vita, katika mapambano. Neema ya Kristo naendelea kukuwezesha. Yesu akawaita, akawapa uwezo, akawapa na mamlaka. Nami ninaomba Yesu akakuite asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni na usiku, unaposikiliza ujumbe huu, Yesu sauti yake ikuite. Utakapoendelea kufuatilia ujumbe huu zaidi na zaidi, ukaisikie sauti ya Bwana ikikuita njoo, alafu akugawie, akupe hiyo mamlaka na uwezo, nguvu za kuendelea kuamuru, kuzifukuzia mbali, kuzikemea na kuziapiza hizo nguvu, mamlaka na maroho yote yaliyoachiliwa. Wengine wanasumbuliwa hapo ulipo kwenye kazi, ofisini, hapo kwenye hilo shirika, hapo unapofanya kazi, kuna mamlaka ambayo imeamuriwa kwamba wewe ikuonee, usipande cheo, usiongezewe mshahara, au usiwe na raha au amani. Basi lazima wewe ukae hapo kimamlaka kwa jina la Yesu, ya kwamba unaamuru mamlaka zilizoamuriwa juu yako kinyume, basi wewe unazikemea, unazipangua. Yesu aje akuthibitishe. Yesu na asimame na kutangaza haki yako na kutangaza baraka zako. Mwite Bwana, naomba akusemeshe, naomba akusemeshe Yesu, sai akusemeshe Yesu, alafu nawe ukazione nguvu za Bwana. Wewe unyong'onyevu na masikitiko yakaondoke, na ukapewe sasa kutawala na kuishi katika furaha na amani. Hiyo mamlaka iliyoamuriwa kukuonea na kukukandamiza katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye maombi kuamuru ipanguliwe, ibomolewe na kuondoka. Baba yangu, asante kwa neno hili. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ujumbe huu. Naomba sasa uendelee kuvikwa silaha na uweza wako ili umpige roho anayetesa. Twende kwenye maombi. Mungu mkuu sana, Mungu mtakatifu sana, Mungu mwenye uweza wote, kwa jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa uweza wako. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, nifuatishe kusema pamoja nami, nifuatishe kusema pamoja na mimi. Sema asante Bwana Yesu kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neno lako. Neno lako lina nguvu, neema yako ni kuu. Bwana Yesu, ninaomba sasa ukanivike nguvu, ukanivike uwezo, ukanivike mamlaka, niweze kutembea, niweze kusimama, niweze kuamuru, kuzifukuza, kuzikemea, kuziharibu roho zote chafu, nguvu zote za giza, niziamuru kutoweka. Yesu, nisimamishe tena, niondoe kwenye unyonge, niondoe kwenye mashaka, niondoe kwenye hofu, niondoe kwenye uoga, nipe ujasiri, nipe ushujaa, nipe kusimama katika nguvu zako, ili nizikemee zile nguvu na mamlaka zozote zilizoamuriwa kunionea. Sema nami kwa jina la Yesu, Hizo mamlaka naziamuru kunyamaza, nami ninapita, nami ninasimama imara kwa jina lako Yesu. Yesu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu, naomba unijaze tena na nguvu kwa jina la Yesu. Ninaendelea kuomba kwa ajili yako, na wewe omba ukisikia kuendelea kuomba. Nguvu zako na uweza wako Bwana na uje. Ninasimama sahihi katika jina lako Yesu Kristo. Ziko mamlaka za kipepo zinatembea mahali mbalimbali, na ziko nguvu za adui zinazunguka huko na huko, zikitafuta namna ya kukandamiza na kutesa na kuonea watu wako. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru nguvu zote za kuzimu, enyi mapepo, miungu, mizimu, majini, maroho yote ya aina zote, ninawakemea, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwa huyo mtu, kwa jina la Yesu, toka kwa huyo mtu, mwachie sasa, kwa jina la Yesu, toka, mwachie, achia kazi yake, achia watoto, achia masomo ya watoto, achia akili ya huyo kijana hapo chuoni, hapo shuleni, hapo alipo. Wewe roho ya kusumbua, roho ya kumwangaisha, roho ya kutesa maisha yake katika masomo na kukemea, toka, achia huyo mwanafunzi, achia kufaulu kwake, toka wewe roho mchafu unayefuatilia hiyo familia, unayefuatilia hiyo ndoa na kuwapiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia wewe roho ya kunyong'onyesha, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nimeamuru wewe hapo uliweka kikao cha miaka 3 na maskani ya miaka mingi, na ivunja kwa jina la Yesu, toka, vunjika. Pepo mchafu uliyekamata hilo anga, unafata huyo mtu kokote anakokwenda, na wapiga upofu na darubini zao ziharibike kwa jina la Yesu. Macho yao nayapiga upofu, wasione na wala wasijue tena, wasiweze kufanya lolote tena juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu yako Roho Mtakatifu iwajaze watu wako sasa. Naomba ulinzi wa malaika wako uende pamoja nao barabarani, safarini, hapo shambani alipo, hapo ofisini alipo, hapo alipo Bwana akifundisha, hapo alipo Bwana katika makao alipo nyumbani. Damu ya Yesu na nguvu na uweza wako na malaika wako, naomba wawe naye sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo majini yanaachia miguu yako, yanaachia macho yako, nafsi yako, yanaachia haya yaliyoleta magonjwa, haya yaliyoleta magonjwa kwa jina la Yesu. Yenye maroho ya kichawi toka, achia huyo mtu, achia malango yake, damu ya Yesu. Baba, na sasa ninaamuru kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, ninazikemea roho zote za mauti zinazotembea, roho za utekaji nyara kwa watoto, roho za uharibifu, roho za giza zote zinazozunguka huko na huko, naziamuru saa hii kwa jina la Yesu kuharibikiwa. Nafunga milango yote ya kaskazini na kusini, nafunga milango yote ya kusini na mashariki, nafunga milango yote ya mashariki na magharibi, nafunga milango yote ya magharibi na mashariki. Hao waharibifu wasipite, hao watesi wasipite, hayo majini mapepo yasiingie, na wafungia mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu, na wapiga upofu wasiwaone watoto katika shule za msingi, chekechea, katika shule za sekondari na hata vyuoni, katika maofisi, makazini, kwa jina la Yesu Kristo. Maroho yote ya giza, miungu na mizimu, kwa jina la Yesu na wafungia mlango kwa jina la Yesu Kristo, na haribu njia zao, na amuru zikawa ni utelezi mtupu na giza na mashimo, watumbukie huko kwa jina la Yesu, wasiinuke tena. Maisha yako yawe furaha na amani. Roho za giza zinazofuatilia fuatilia naziapiza na kuzipindua, toka, achia maisha ya huyo mtu. Bwana umeinua mnyonge. Bwana huyo aliyekamatwa na kuteswa na kuonewa na mamlaka ya adui au mamlaka za wanadamu zilizo mbaya, ninaziamuru hizo mamlaka za uonevu za wanadamu, haribika kwenye hiyo ofisi, kwenye hilo shirika, hapo kazini, hapo kwenye malango, katika jina la Yesu Kristo, toweka, achia sasa nafasi ya huyo mtu, amani yake, Baraka zake ziachiwe kwa jina la Yesu. Baraka zako ziachiwe, nafasi yako iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Bwana zikuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, endelea kuitazama Tanzania, mamlaka zozote zilizo kinyume zinazoleta uharibifu nazifungia, naziponda kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya adui ya kuzimu inayoleta uonevu na kumwaga damu, inayoleta uonevu na masumbufu kwa Watanzania, na iamuru sasa kunyamazishwa na kutoishwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki Tanzania, ponya Tanzania, ilinde Tanzania, Bwana wa mabwana, linda watoto wa Tanzania, linda na wazee na vijana wa Tanzania, wanawake na wanaume wa Tanzania, malango ya Tanzania, malango ya Tanzania, malango ya Tanzania, malango ya Tanzania. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, tutaishi Tanzania na kutawala na kuishi kwa furaha na amani na kuwa na mafanikio na baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote na ngome zote za yule adui nazipiga kwa neno lako, kwa sababu neno lako ni nyundo, neno lako ni nyundo ya kuvunja vunja, e Bwana. Hata yaliyo magumu kama mawe yanavunjwa, yanavunjwa, yanavunjwa kwa neno lako, e Bwana. Magome ya maroho shetani, maroho machafu yalipokaa, na waamuru sai kubomoshwa, kuondoshwa kwa jina la Yesu Kristo. Na amuru kuondoshwa, kutoweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu wawe salama, watoto wa Tanzania, vijana wa Tanzania wawe salama, wawe salama kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kwa Tanzania, damu ya Yesu kwa malango ya Tanzania, damu ya Yesu kwa malango ya Tanzania, damu ya Yesu kwenye malango yetu, katika nyumba zetu, katika familia zetu. Baba, ninaomba hiyo damu yako, oh malaika wa ulinzi, malaika wa vita, na waamuru sasa, malaika nenda, piga, vunja, toa kila mtego, kila kamba, kila mauti, kila uharibifu, kila kusudio la kusudia popote pale, kwenye malango haya bweni, kwenye malango hapa nilipo Bwana, kwenye anga hapa nilipo Bwana, kwa mji yote, kwa Dar es Salaam yote, kwa Tanzania yote, kote Zanzibar, kote Bwana, bara na Zanzibar, kwa jina la Yesu, kote kote, mikoa yote, damu ya Yesu miliki, damu ya Yesu nena mema kwenye uchaguzi mkuu, damu ya Yesu tawala miliki, mamlaka ya kimbingu ikatusimamishie. Oh, mtu ambaye Bwana umetaka asimame kwa nafasi ya urais na wabunge na mawaziri, kila mahali mahali ya Bwana, serikali za mitaa, nguvu zako zikatawale, mamlaka ya kimbingu ikaseme, mamlaka ya kimbingu ikasimame na kufanya, mamlaka yako ya kimbingu Bwana ikamiliki juu ya Tanzania kote, kaskazini na kusini, kote mashariki na magharibi, ili Tanzania iwe katika nguvu za Bwana uliyeiweka e Bwana, na maisha yetu yakawe katika uweza wako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uweza wako wafike vijana, watembee kwa mamlaka ya jina la Yesu, watembee kwa mamlaka ya jina lako, waishi katika mamlaka yako Mfalme. Sauti yako Bwana ikaseme nasi na ikaseme nao, waendelee kuvikwa mamlaka na uwezo wako, ili waishi na kutembea, kuifanya kazi yako na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ishi nguvuni mwa Bwana, uweponi mwa Bwana, tembea katika uweza wake, katika uweza wake, uweza wake ukufunike na nguvu zake zikufunike. Ee msikilizaji, mtazamaji, na wewe Tanzania, nakusemesha, nakusemesha Tanzania, nakusemesha Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utawaliwe kwa mamlaka ya kimbingu, kwa haki na kweli, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana ibariki Tanzania. Bwana libariki kanisa lako. Kanisa lako liwe na mamlaka ya kimbingu, liishi kwa mamlaka ya kimbingu, lifanye huduma kwa mamlaka ya kimbingu. Tutembee uwezani na nguvuni mwako siku zote kanisa. Mapenzi yako yatawale, kanisa lako likastawi na kuongezeka na kudumu. O, baraka zako ziwe nasi, ziwe na kila mmoja. Endelea Bwana, malaika wako endelee sasa pande zote kupita na kufanya. Weza wa jina lako Yesu endelee kupita pande zote. O, kila mahali mahali sasa, katika jina lako Yesu. Mfalme mkuu, tawala yote. Sante Baba, sante Bwana, sante Roho Mtakatifu. Amen, amen. Nguvu ya Bwana iwe pamoja nao, baraka za Bwana ziwe pamoja nao. Karibu tena na wakati mwingine tuendelee na ibada hii, na ninakuomba uendelee kukumbuka jambo zuri, kusubscribe katika channel hii na pia kushare na kulike pamoja na wengine waweze kupata. Ukishare na wengine ni nzuri, ili waendelee kupata neno la Mungu pamoja na maombi haya.
Barikiwa na endelea kusonga mbele katika jina la Yesu. Kumbuka siku za Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi kuanzia saa 11:30. Lakini Jumapili pia tutakuwa tunaendelea kutangazia Jumapili za kuendelea kusifu na kuabudu mahali hapa Mbweni Maputo, karibu na kwa Alima Mdee. Karibu. Fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe na furaha ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakuomba pia uendelee kuombea safari yetu ya mwezi wa 8 kuanzia tarehe 10 na kuendelea mpaka 18, tarehe 22 toka kule Arusha na kuendelea. Naomba endelea kuombea huduma hiyo njema kwa ajili ya utukufu wa Bwana, tukahubiri huko vijijini katika jina la Yesu. Usiache kuombea, utabarikiwa. Amen.